Kupitia ukurasa wa Instagram wa Mama P au Mama Terry, Jacqueline WOLPER, mwigizaji huyu wa filamu nchini na mfanyabiashara, ameamua kutoa ushauri kwa vijana ambao wanakwenda kuanzisha maisha yao, namaanisha vijana ambao wanaanza maisha ya kujitegemea, kupanga na vitu kama hivyo, kwamba inabidi wakianza kupanga wasianze na vitu expensive kama yeye alivyofanya kipindi hicho anaanza maisha ya kupanga, kwamba furniture zake za ndani, vitu vya ndani ukivihesabu haraka haraka vikiwa vinafika thamani kama ya milioni 50 mpaka 60 na vitu kama hivyo. Sasa ametoa ushauri kwa ambao wanaanza maisha ya kupanga ni kwamba wakiingia kwenye maisha ya kupanga wasianze na vitu expensive, waanze na vitu vya kawaida tu, ili hiyo hela ambayo wataitumia kununua vitu expensive wawekeze kwenye kujenga na vitu kama hivyo kabla hawajaanza kununua hivyo vitu, kwa sababu ni vitu ambavyo vina cost na wasije kujutia alivyojutia sasa hivi. Huyu hapa, msikilize Jacqueline WOLPER.
Mshauri shauri yako, ila nakukumbusha tu usifanye makosa tuliofanya sisi au niliyofanya mimi. Unakuta mtu unakaa kwenye nyumba ya kupanga, lakini una furniture zaidi ya za milioni 50, milioni 60. Especially mimi nakupa mfano wa mimi. Nikiangalia labda kitanda, sijui bar ile ya kuwekea ile counter, sijui sofa set. Yaani naweza hata nikakupigia picha na ukaangalia, ukaenda kwa Waturuki ukauliza bei ya kitu kimoja kimoja. Nikijumlisha zote ni kama milioni 60, 50 kasoro, 50 na hivi. Haifiki kwenye 60 lakini 50 na inapita kwenye 50. So nakushauri kama una hela yako, kama unaanza kupanga, kaa kwenye furniture za kawaida, jenga kwanza, mshenzi mkubwa.
Mbali na hivyo, Jacqueline WOLPER kupitia video hiyo ambayo ameishare katika ukurasa wake wa Instagram ameisindikiza na maneno haya hapa: tulichezea maisha, kwa sasa ni kina Mama Terry wa mama washauri, akaweka emoji mbili za kucheka akaandika so cheza na ushauri wangu. Huo ndio ujumbe ambao Mama Terry au Mama P WOLPER ameamua kushare na vijana wenzake ambao kwa sasa wanaingia kwenye maisha ya kupanga na vitu kama hivi hapo. Una maoni gani kuhusiana na hili ambalo Jacqueline WOLPER ametoa kama ushauri kwa watu wengine? Hii ni Rick Media, mimi naitwa Lanka Ting, bye bye.